Ndani ya uzio sio rahisi kuiona nje, labda uchungulie ama usimuliwe ama utoke nje. Na usipokumbatia furaha, jua umekumbatwa na simanzi. Nipe ufahamu, leo nataka nizungumzie mapenzi haya haya ambayo nikiulizwa sijui hata definition, ila kwa uzoefu wa kwako na jirani vinanipa imani mada hii utaifuatilia kiundani. Kubwekabweka kwa mbwa, hivi ndio ujasiri wake ama ni uoga wake? Hawa wanaolilia mapenzi, hivi kuna faida zake? Kujiuliza, pua na sikio ni kipi ushikilia miwani? Kama ndoa, mke na mume, nani ushikilia thamani? Na wai ni dhambi tendo kabla ya ndoa? Huku tuna madada poa, siku hizi hadi makaka poa. Mchungaji shehe anaoa mpaka wanne, ndio Korani inavyomwambia, ila padri haitaki ndoa. Mchungaji anaoa mmoja na wote wanaisoma Biblia. Hawa masista na mapadri hivi ni kweli hawana hisia? Na kama wanazo, miaka zote hizi kweli wanavumilia? Sijaisikiaga kuna college ya mapenzi, lakini kila mtu kimuuliza anadai ana knowledge. Asanteni, niishie hapo kwa leo.